Ni eneo la mtaa wa Mazimbu Darajani ndani ya manispaa ya Morogoro ambapo adha hii ya mafuriko imejitokeza kufuatia mto Ngerengere kupoteza uelekeo na maji kupita juu ya barabara inayoelekea katika chuo kikuu SUA kampasi ya Mazimbu, ambapo zaidi ya nyumba 60 katika mtaa huu zimezingirwa na maji. Tumezungumza na waathirika wa mafuriko haya, nao wamebainisha adha wanayoipata, huku serikali ikibainisha sababu za mto huo kupoteza uelekeo na kuwataka wananchi kuhama kwa muda katika eneo hilo wakati utatuzi wa changamoto hiyo ukipatiwa ufumbuzi. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa changamoto ambayo tunazipata sisi kama wanafunzi ni ile hali ya kwenda chuo pamoja na kurudi, kwa sababu hii ndio njia ambayo inatupeleka na kuturudisha. Sasa kama unavyoona maji yamejaa hivi, mwisho wa siku inabidi tuende vipindi asubuhi na turudi. Kwa hiyo kwa mfano leo asubuhi kulikuwa kuna vipindi, lakini tumeshindwa kwenda kwa sababu maji yalikuwa ni mengi kiasi kwamba bajaji zilikuwa hazipiti, umeona? Ila mida kama ndio at least mnaona bajaji zinapita, umeona? Kwa hiyo tumemiss baadhi ya vipindi. Lakini pia kuna uvivu tu kama binadamu. Kuna watu wengine pesa zinakuwa hazitoshi, kwa hiyo wanaamua kutembea tu kwa mguu. Sasa kutembea kwa mguu kanyaga maji kama haya na tujue yametokea wapi, kama unavyoona, mwisho wa siku ni changamoto, kuna magonjwa. Watoto wadogo pia wale wa primary wanasoma pale pale. Bora sisi ni watu wazima, lakini watoto wanasoma pale pale na wenyewe wanapata changamoto kama hiyo hiyo. Kwa hiyo pia ni changamoto ni kubwa of course.
Mimi naitwa Alimaidi Kisebengo, ni mwananchi wa hapa Mazimbu Darajani. Lakini adhabu kubwa inayotupa hapa, swala kubwa kabisa ni masomo. Watoto wanakosa masomo. Umeona? Karibuni siku, yani kama hii leo, wiki nzima hii masomo watu wanakosa. Umeona? Na sio watoto tu, hata wengine makazi watu wanafanya huko. Hivi tumekosa kwenda kuingiza hela. Leo hatujui tunaishije nyumbani. Hizo tu.
Nini kifanyike?
Haya huko tunaomba Mheshimiwa Rais kama anasikia kilio chetu aje atukomboe. Basi
Akomboe na nini?
alete tu msaada kama wa hela, huyu mkandarasi. Mjue mkandarasi amechanganyikiwa. Inaelekea waliokuja kumuelekeza wakuja kumuelekeza vizuri. Leo sasa ndio yeye anaona kwamba kumbe haya maji yanavyofanyika ndio hivi. Yeye alikuwa hajui, amepewa kazi haijui. Sasa leo anaona. Mmeona. Ilitakiwa hapa itengenezwe daraja, sio karavati. Karavati tutakuwa tunadanganyana sababu mto umeshahama. Umerudi hapa. Mwisho wa siku sasa maji haya bora yanaingia mapema tunayaona. Yakiingia usiku ndio tutakuwa tumekufa.
Mimi naitwa Evod John Kidea, mwenyekiti wa mtaa Mazimbu Darajani, ambaye ndio mtaa huu uliokumbwa na mafuriko. Haya mafuriko tuliyapata toka mwezi wa kwanza, yalikuja yameingia kwenye nyumba zote, lakini huku kunaishi wanafunzi wa SUA wa chuo na wanafunzi za misingi na wananchi pia. Lakini haya mafuriko yaliharibu vitu vingi, pamoja na wanafunzi wameathirika kwa sababu maisha yao wanategemea bumu ili wapate kuishi. Kwa hiyo baada ya kupata bumu walinunua vifaa vyao vingi, vyakula nini wakaweka ndani. Lakini maji yalipokuja yakaharibu magodoro, vyakula, kila kitu. Kwa hiyo imefanya hawa wanafunzi watoke huku, wamebaki wenye nyumba tu, ambao nao wanashindwa kwa kwenda kwa sababu maji yapo na nyumba ndio hizo wanazoishi. Kwa hiyo athari ya mafuriko haya ni makubwa, sababu watu wa bonde walikuja ili kufukua mto maji yapite mtoni, lakini walifukua sehemu ndogo. Baada ya kufukua ndio yakaja tena, haya ni mengi zaidi kuliko yale. Kwa hiyo hii changamoto bado ipo mtaani na bado tunateseka nayo. Takribani zimezingirwa na maji nyumba kama 66. Zipo zinaishi kwenye maji na watu wanaishi kwenye maji. Achana wale wanaoingiliwa na maji kutoka. Hao ni maji ambayo yapo mpaka sasa wanaishi.
Kama mnavyoona ndugu zangu, kumetokea na overflow ya maji katika barabara hii ya Mazimbu, kiasi kwamba imepelekea maji kuingia katika nyumba za watu, lakini pia imepelekea watoto wa shule kushindwa kwenda kuattend masomo yao leo. Na kama mnavyojua hizi mvua zinaenda kuendelea, na jambo hili limetokana na wananchi kufanya kazi kando kando ya vyanzo vya maji, hivyo na kwenye miinuko ya milima, hivyo maji yamekuwa yakifanyaje, mmomonyoko wa udongo unatokea, udongo unakuwa unajaa kwenye maji, matokeo yake mto unapoteza mwelekeo. Kama mnavyoona hapa, kilichotokea ni kwamba mto umepoteza mwelekeo kwa sababu umejaa mchanga ndani. Hivyo kama serikali tunatoa tamko kwamba wananchi, haya ndio madhara ambayo kila siku tunakuwa tunatoa elimu kwamba wasifanye hivyo, lakini wengine wanakuwa wasikii. Tunaomba wananchi waache kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya vyanzo vya maji. Lakini kwa sababu swala hili limekwisha tokea, kama serikali, kama mnavyoona na timu ya wataalamu Wamekuja kwa pamoja, wamekuja kuangalia, watakwenda kukaa kikao kuangalia wanaweza kutafuta suluhisho gani la kuhakikisha huu mto unarudi katika mwelekeo wake. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao wanakaa katika maeneo haya ambao wanaona wako katika mkondo wa maji, kama unavyoona nyumba zote hizi za jirani zimejaa maji. Ni wasihi sana kwa sasa wananchi hao waweze kuhama katika maeneo hayo, kwani maeneo ambayo yako katika hatari sana ya kukumbwa na mafuriko. Wanaweza wakapoteza mali zao, lakini pia wanaweza wakapoteza uhai wao, especially kwa watoto wadogo. Hivyo ni wasihi wananchi wanaokaa katika mkondo huu waweze kuondoka mpaka hapo serikali itakapokuwa imeweza kufanikisha kutafuta solution ya kurudisha mto huu katika njia yake. Nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Morogoro kwamba wajaribu kuangalia watoto hao ambao wanashindwa kuatendi masomo kwa sababu wanatakiwa kuvuka katika eneo ile ambalo limejaa maji, waweze kuchukua hatua ikiwemo ya kuweza kuwahamishia katika shule jirani ili waweze kuendelea na masomo.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu italeta taarifa kamili ya athari zilizopatikana na hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa za muda mfupi, za muda wa kati na muda mrefu na mahitaji. Tutashirikiana na wenzetu wa TANROADS, wenzetu wa Railway, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa ambayo inaainisha njia zitakazochukuliwa kwa haraka, kwa sababu mvua bado zinaendelea kunyesha na maji yanaongezeka kwenye maeneo mbalimbali. Kama taasisi tutaendelea kutoa pia elimu kwa wananchi wanaishi kwenye mikondo ya maji kuchukua tahadhari mapema, na hali ya mvua bado inaendelea. Kwa hiyo wahakikishe kwamba tahadhari inachukuliwa na hatua mbalimbali kama serikali zinaendelea kuchukuliwa kila eneo litakaloonekana lina changamoto. Kwenye eneo hili la mto Ngerengere linakusanya mito mikuu miwili. Kuna korongo la Lugala na maji yanayospili kutoka kwenye bwawa la Mini. Mto huu umejaa mchanga, kwa hiyo maji yamekuwa yakisambaa. Jitihada zilizochukuliwa kama taasisi ni kuchimba eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha yale maji yanapita kwenye mkondo wake. Kwenye awamu yetu ya kwanza ilikuwa ni kuchimba kilomita 1.5, tumefanikiwa kuchimba kilomita 1, lakini eneo lililobaki la mita 500 kulingana na eneo lilikuwa lina chepechepe, kwa maana lina maji mengi, kifaa kile kilishindwa kufanya ile kazi, kwa kinatitia. Kwa hiyo tulisubiri hali ya mvua iweze kupungua kidogo tuweze kuhakikisha kwamba lile eneo la kilomita 1.5 linakamilika, huenda athari hizi zingepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado kama taasisi tunaendelea kusisitiza wanajamii kuacha shughuli zinazofanyika kwenye kando kando ya mito na kwenye miteremko mikali. Imekuwa ikisababisha udongo mwingi, hasa wakati huu wa mvua nyingi zinazonyesha, watu wakae umbali wa mita 60. Tafsiri yake ndio hii kwamba maji haya hayajahama, ila yanapita kwenye mikondo yake ile ile. Ila jamii tumeisogelea vyanzo vya maji kwa kiasi kikubwa. Sasa yanapopita kwenye mikondo yake ndipo athari zinapopatikana.
Naitwa Pasco Kihanga, diwani wa kata ya Mazimbu, lakini pia ni meya manispaa ya Morogoro. Tulishafanya zoezi la kupunguza mchanga ikasimama kidogo kuleta mafuriko haya, lakini baada ya miaka hii minne iliyopita kumekuwa hakuna zoezi la kutoa ule mchanga, ndio umesababisha hali hii. Lakini mwaka huu imekuwa mbaya zaidi toka Januari. Of course tulikuwa tumeambiwa kwamba kutakuwa na mvua za El Nino, wananchi wajitahidi kukaa na tahadhari hiyo. Lakini Januari ilipofika zilikuja mvua zikaleta madhara makubwa sana. Ilitupelekea sisi kama serikali tuanze kufikiria nini kifanyike. Ukiangalia mto Ngerengere, wahusika wakubwa ni watu wa bonde, ndio wanaohusika na ule mto. Tulikaa tukaongea nao, lakini watu wanaoathirika wengine zaidi ni TANROADS ambao wana barabara ambayo imekuwa ikikatika, kila maji yakipita lazima barabara ile ikatike na waijenge tena. Sasa ya kufanya kazi ambayo na uhakika baada ya muda mfupi itaondoka na maji inakuwa si jambo jema sana. Tumekaa nao, tumekubaliana kuwa wataungana na wenzao wa bonde ili waone nini kinafanyika. Lakini mwathirika mwingine mkubwa ni manispaa ambaye ni mimi, ndo mwenye wananchi. Kwamba athari hizi zinazotokea wananchi wangu ndo wanaathirika kwa kiasi kikubwa na ndo wapiga kura wangu. Kwa hiyo manispaa nayo inaathirika kwa namna moja au nyingine. Taasisi nyingine inayohusika ni SUA.
SUA wana chuo kikuu kule Mazimbu ndani, ambacho hata leo wanafunzi wameshindwa kuvuka kwenda kule, na mara nyingi ikitokea adha hii wanashindwa kuendesha madarasa yao kutokana na athari hizo za barabara kukatika na maji kujaa. Kwa hiyo taasisi hizi zote tumeshaongea nao kwamba kuna kitu cha kufanya kwa pamoja, tusiwaachie tu watu wa bonde.